Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ukiwa imara, unawaka, unameremeta na unapendeza. Aidha, na kukabidhi maafisa mazingira watatu pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa sita wakiongozwa na ndugu yetu shupavu mzalendo kamili Dawa Shaibu, Kaimu Shaibu.
Akili kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka mkoa wa Pwani ukiwa na wakimbiza mwenge 6 ambao wote wana afya nzuri. Aidha, nipo tayari kuukimbiza na kuulinda mwenge huu katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani kaka yangu Abubakar Kunenge, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakukaribisheni sana katika mkoa wa Dar es Salaam, wewe na ujumbe wako pamoja na wakimbiza mwenge ambao kwa hakika nimeona wana afya njema sana. Hongera sana ndugu yangu Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, utakimbiza Mwenge wa Uhuru ukianzia wilaya ya Temeke leo tarehe 24 mwezi wa 5 na kufuatiwa na wilaya ya Kigamboni leo tarehe 24 mwezi wa 5 na kufuatiwa na wilaya ya Kigamboni tarehe 25 mwezi wa 5, wilaya ya Ilala tarehe 26 mwezi wa 5, wilaya ya Ubungo tarehe 27 mwezi wa 5 na kumaliza na wilaya ya Kinondoni tarehe 28 mwezi wa 5, kabla ya kukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkoa wa Mjini Magharibi tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa pamoja tunaungana na Watanzania wote katika kupokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 unaosisitiza umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Aidha, ujumbe huu unaambatana na ujumbe wa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuhusu mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, malaria, dawa za kulevya, lishe na rushwa. Hivyo ni vyema tukaendelea kujikinga na magonjwa haya hatari pamoja na kupambana na rushwa kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, mwaka 2023 mkoa wa Dar es Salaam utakimbiza Mwenge wa Uhuru katika umbali wa kilomita 499.9 kwa kupitia miradi 32 yenye thamani ya jumla shilingi bilioni 93.4. Miradi hii ipo iliyokamilika na mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Vile vile Mwenge wa Uhuru utakapokuwa unapita utakuwa ukihamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo, upendo, amani, mshikamano na uzalendo kwa wananchi. Aidha, mbio za Mwenge wa Uhuru zitahamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kutunza vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Mwisho, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunawakaribisha wakimbiza mwenge kitaifa, na Mwenyezi Mungu awalinde na kuwabariki safari yenu mnayoianza leo ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Dar es Salaam. Miradi hii 32 ambayo mbio za Mwenge wa Uhuru zitakagua na kupitia ni heshima kubwa aliyoijenga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa heshima pia kubwa aliyoijenga Rais Hussein Mwinyi wa Zanzibar. Aidha, wakazi wa Dar es Salaam wana imani kubwa kwenu na wapo tayari sasa kutoa ushirikiano mkubwa kuanzia leo hadi siku ya mwisho tutakapokabidhi mwenge huu kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Baada ya maelezo haya, sasa nipo tayari kukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke vijana 6 wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa pamoja na Mwenge wa Uhuru ukiwa salama unameremeta kwa ajili ya kuanza mbio za Mwenge huu wa Uhuru mwaka 2023 katika mkoa wa Dar es Salaam. Vijana hao ambao nitakukabidhi ni hawa wafuatao.
Martin Michael Mkanga kutoka mkoa wa Mtwara. Nimeanza na Martin Michael Mkanga, atupokee Elia Mwalila kutoka mkoa wa Dodoma, Juma Silima Sheha kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, Zainabu Hemed Mbetu kutoka mkoa wa Kusini Unguja, Emmanuel Jackson Hont kutoka mkoa wa Manyara, Abdalla Shaib Kaim kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, ambaye ndiye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Mwenge wa Uhuru oye! Pwani oye! Ndugu zangu wa Pwani, mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nawashukuru sana kwa kuleta Mwenge huu wa Uhuru salama. Na kwa mantiki hiyo, naomba sasa nichukue nafasi hii ya kuwageukia wenzangu wa wilaya Temeke ili niendelee na hatua zingine. Asanteni sana Pwani. Kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka 2023. Sasa nipo tayari kukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Mimi Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unameremeta na wakimbiza mwenge 6 wakiwa na afya nzuri, tayari kwa kuanza kukimbiza mwenge huu wa uhuru katika miradi yote ndani ya wilaya ya Temeke. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Mwanahamisi Athumani Mkunda ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na pia nakiri kupokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na ndugu yetu Abdallah Shaib Kaim na wenzake wote, lakini pia nakiri kupokea itifaki ya mwenge yote ya kitaifa na Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya yetu ya Temeke utakimbia kilomita 69.1, utakagua na kupitia miradi 6, miradi miwili itazinduliwa, miradi miwili itakaguliwa na kutembelewa, na miradi miwili itawekewa mawe ya msingi. Na miradi yote hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ina gharama ya shilingi bilioni 13.6. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.